Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais.
Yenu, kisha baadaye tutazungumza na wao. Ikabidi kwamba wanaume wakachanga 700,000, 700,000 za kutafuta makartasi ya kupata uthibitisho wa hapa. Tukapata R21 kwa kudaiwa milioni 10. Ikaonekana sasa hapa hatuwezi tukafanya mambo kwa nini? Kwa tumakundi makundi. Tuonane na wakina mama, kwa sababu sote malengo yetu tunahitaji watoto wetu wapate fasi ya kusomea, tupate fasi ya kuswalia, tupate fasi ya kujengena zahanati. Kwa nini wanaume wao upande wao na wanawake wao upande wao? Tuwatafute wanawake. Wamoja wakanambia wale wakina mama ni wakorofi, haiwezekani. Nikawambia mimi nitawafata. Nikaanza, nambieni mkorofi mkubwa ni nani? Wakanambia mkorofi mkubwa ni kuna yule mkubwa wao wa Jati Hanifa, ule moto. Nikamwambia ule alitumika na Umoja wa Mataifa. Wale wanaendaga kumstari, ukimwendea kiutapeli kiujanja hautomfikia. Lakini nikaokopeshwa na wengi, nikasema mama huyu nisendi na mimi kioleni. Nikaanza kumchimba, nikapita pembeni pembeni, huku pembeni pembeni, lakini ule mama nikamwambia ule mama anataka ukweli. Nikaanza kuwa na mchonoa kidogo kidogo, mara kwenye simu nampigia, Hajati na shida na wewe, Hajati ya shida ya nini? Ya jamii. Tunaishia hapo. Tukaenda kidogo kidogo mpaka nikamuomba tukae tuzungumze. Zungumzo la kwanza akanambia, nyi wanaume mnapenda kula sana. Nikamwambia bwana, ni kweli, lakini tushashiba hivi tena hatuli. Sawa, kama tulikula za mwanzo hivi tumeshashiba. Na bahati nzuri hatukula sisi wenyewe, kwa kuwa nyinyi ndio wake zetu, tulikuwa tunakula tunachangia. Sasa tumeshatubu hivi hatutokula tena. Tukubaliane, tuweke pamoja, tushirikiane, kwa kuwa uwanja tunatafuta wasote kwa pamoja. Akasema kama ni kwa ajili ya Allah tutashirikiana. Mwanzo wa safari ukaanzia hapo, na wanaume nikawafahamisha sote na wakina Hamisi tukashirikiana. Ili ushirikiano ulikuwa sisi tuna R21 hapa na nyinyi mna R10. Tulete zile R10 tuweke pamoja na hizi, tufike tunakuwa na R ngapi? R30. Fasi ya kuswalia tutapata pa kuenea. Alhamdulillah, watu wanapokuwa pamoja na panapokuwa ikhlas na ukweli ukawepo, Mwenyezi Mungu anawaletea fikra na anawaletea muono mwingine. Ikabidi katika kukaa na kushauriana na kwenda huku na huku mpaka tukakwenda kwa mitori, tukaapishwa na viapo, wallahi hatutopakula nini chungu nzima. Nikawambia mimi kwani siona kwamba mimi nakaribia kufa mimi mwenyewe? Sasa nikishakula tena na hapa nende tena kaburini nikadai kiwanja? Nikaambia hapana, na tukwambia nitakufanyia mbinu zozote zile na kuthibitishia kwamba hiki kiwanja hakitaliwa na tutakilinda na tutaweka masheria ya kukilinda mpaka siku ya Kiyama. Alafu hiki kiwanja tukubaliane, itakuwa ni mali ya Waislamu mpaka dunia kutoweka, Waislamu wote na kila Muislamu mwenye haki tunamwambia aje, kama ni masomo atujengee, kama ni hospitali atujengee, maendeleo ya aina yoyote. Mama tukakubaliana naye, akaleta komite yake, akamleta dada Steta, alhamdulillah, akamleta mama Karume na wengine wakaja viongozi, tukakubaliana, tukafanya umoja wa sote Waislamu wakanyosha, tuwe na kitu kimoja, pasiwi vya wanaume, pasiwi vya wanawake. Pakitokea tatizo tushirikiane kwa pamoja. Kama ni kuchanga hela, wanaume na wanawake wachange. Kama mnahitaji vitu misikitini, misikiti yote muitumikie emo, mwende mkaombe, mkafanye nini, tuweke maendeleo. Alhamdulillah. Baadaye fikra zikaja, kwa nini tuuzishe kule? Tuzungumze na hawa viongozi wa hapa, watupimie ardhi za kubakia, alafu baadaye tuangalie kama inawezekana tulipe hiyo pesa ya hapa hapa, pote pawe pa kwetu na kule pabakie. Nikamwambia mnaleta fikra nzuri. We mama, mbona una akili kama za Balkis?
Unaleta fikra nzuri. Wengine kaambia hapana, fikra si mahitaji yetu sisi, ni kupata viwanja vya kuachia watoto wetu. Kama tutakuwa na uwezo wa kusema kwamba tununue hizi ardhi 19 kule pabakie, kwa nini tusijipigipigi tupanunue hapa na kule pabakie? Ikabidi kwamba alhamdulillah tumtafute kiongozi. Kiongozi tumemtafuta na leo tumekutana naye, ametukubalia kupatupatia kwa deni. Bimaana kuanzia hapa mpaka kwa ile nyumba hapa katikati pote penye mnaona ni ardhi yenu. Sisi hatuokopi deni. Ari, vitu vya ardhi mimi nilikuwa sivijui, vitu vya ardhi sijui. Nilikuwa nasikia R R wala mimi sielewi, lakini nilipoona R ni 20 kwa 15, maana yake huku watatupatia meta 45 kwa 20 na huku watatupatia meta 60 kwa 20. Tukipaweka pamoja sio padogo, na ninaamini tukienda kuswalia pale tutakuwa na fikra zingine. Ndio ya mara kwanza mimi napafika, nilikuwa sipajui. Sasa Waislamu, wallahi tumokope Mungu. Ni aibu, ni aibu. Leo tuchange hii hela 700,000 hatuwezi tukazikosa hapa msikitini. Juzi nilisemaga maneno mabaya, watu wakaenda wanatetemeka. Naomba nisiseme tena vibaya, mkishindwa nitasema vibaya. Mungu aziangamize. Naomba Waislamu tuchangie hizi hela. 700,000 ni hela ndogo sana. Bwana Khalifa, simama. Bwana Khalifa, unatoa ngapi? Bwana samahani, ndogo si mimi natumikaga. Sise mzee anasema 30,000 Jumatatu. Bwana Kwesto, samahani, kijana wangu Abdalla, njoo njoo njoo. Abdul Karim njoo hapa. Njoo usiandike hapa. Nasema nataka tueneze 700,000. Sitaki maneno, nataka vitendo. Sitaki maneno, nataka vitendo. Wakupe karatasi na bike, andike hao watu hiyo pesa. Kuna mwingine Bwana Jimmy, sikumbuke aliniambiaga atanipa ngapi. Bwana Jimmy, ulisemaga utanipa ngapi? Mimi nilikuwa nishaanza kutafuta hela. Bwana Jimmy, Bwana Juma, ulisemaga utanipa ngapi? Laki. Andika Bwana Juma laki, andika Bwana Kwesto 50,000, andika mzee 30,000. Bwana Sheikh umesema ngapi? Khalifa 150,000. Bwana Khalifa andika hapo 150,000. Nataka zienee tu 700,000 basi namaliza. Sizidishi wala nini. Nataka tu zienee 700,000 basi. Kwesto 50, Khalifa 150,000, zinakuwa ngapi hizo? Mzee 30,000, Jimmy 100,000, zinakuwa ngapi? Mzee ni nani? Chogolo. Naam. Naam. Bwana Jimmy 100,000. Zimekuwa ngapi hizo? 300 na ngapi? Zimekuwa 350. Zimeshazidi. Mzee Chokoloko 30,000. Wewe 50,000. Mzee 100,000. Na Khalifa 150,000. 330. Na hapa tuko na ngapi? Tuko na 200,000 hiyo. Kuna zani hapa. Nataka zienee 700,000 stop. Alafu zingine wakinileteaga karatasi, wallahi sintowanyesha maji. Nataka tuache souvenir watoto wetu, hata baadaye wapate fasi ya kuchezea hata mpira. Mpira ni ibada, watoto wapate fasi ya mazoezi. Ustazi ngapi? Hawauzi pale, hawauzi. E bana, nataka hela ienee. Waislamu, nataka hela ienee. Abdul Karim, bado weza kwako umeandika lakini hujatoa. Weka sema na za kwako. Za kwako ngapi? 50. Andika yako 50. Zinakuwa ngapi? Waislamu tulieni. Waislamu tunataka tueneze 700,000. Leta sasa hivi. Asante mzee. Leta mzee Shokoloko, umesema lendi. Jimmy angali. Naam? Kwa kina nani? Toweni kwanza nyi wanaume, si aibu? Mambo gani kwenda kwa wanawake? Wanawake wamesha wazidi, wana R10 wamenunua, wamenionesha. Walete kama wakita Mimi si ule show kuweka wanawake mbele. Nataka wanaume leteni hela kwanza, wanawake watatoa lakini baadaye. Kwanza aibu 700,000. Leteni hela huku. Zimeshakuwa ngapi hizo? Wengine leteni 10,000 10,000 na 5,000 5,000 hapa. Ngapi hapo?
280,000.
Zinazidi hizo. Khalifa 150,000. Sawa.
50,000.
Zinakuwa laki ngapi hizo? Jimmy 100,000.
Jimmy sawa,
Zinakuwa ngapi hizo?
250,000 na Shokoloko 30, 280,000, na hizi hapa 330,000.
330,000. Mbona hela nyingi? Hebu samahani, hebu weka pamoja. Jimmy 100,000. Sawa? Khalifa 150,000, 250,000. Bwana Kwesto 50,000, 300,000 za kwako 50,000. Aya na mzee hapa 100,000, 200,000, 380,000. Tuna 380,000. Hapo kuna ngapi? Na hapa kuna 300,000. Tuko na 680,000. Tunataka 20,000. Ume ajitolee tu 20,000. Bwana Abdul, zilete hapa. Leta hiyo hela hapa. Hatuchukui tena hela ya mtu. Zimeshaenea. Naam. Huyu mzee analeta cash, leta hiyo, weka hapa. Naam, hesabu hiyo hela. Kwesto amekwenda kuleta 50,000. Bwana Khalifa naenda pale uwani kuleta 50,000, 200,000. Abdul Karim yale utaileta leo, utaileta saa ngapi? Naam? Leo jioni. Aya jameni, samani. Waislamu chagueni hela tunampa nani aiweke? Sheikh njoo. Hii hela tunampa Bwana Khalifa. Mzee njoni nyinyi wote wawili. Na ndugu yako njoo na wewe. Bwana Khalifa njoo. Bwana Khalifa njoo. Leta hiyo hela. Weka hapa. Leta 20,000. 20,000 weka hapa juu. Leta hiyo. Waislamu, hawa bwana ndio wanaesimamia ile sehemu pale, na hawa bwana ndio watahakikisha wanatuletea karatasi, na huyu bwana ndio anahakikisha yeye anatoa ari yake ambao tutakayenunua milioni 10 ya kueneza pale. Kwa hiyo yeye hizi hela ni za kuhamisha ile ari ya kule na kuileta kuiweka kwa hizi 20 ili tupate ari 21. Na sisi karatasi itakapokuja ndio tupewe ari za kuenea, kisha huyu bwana tumtafutie pesa. Hizi ndio hela za kuweza kufanya nini yale matransfere ya huku na huku na kuweza kuletesha. Hizi hela hizi tunampa bwana Khalifa. Tunaelewana vizuri? Bwana Jimmy 100,000. Abdul Karim atakuletea 50,000. Mzee Shokoloko atakuletea 30, itakuwa 180,000. Khalifa 150,000 na Kwesto 50,000 zinakuwa 380,000, na hizi ni 320,000 zinaenea 700,000. Hizi 700,000 wakabidhi hawa watu wawili tu, na wao tunachowaomba wasituambiaje neno lolote mpaka watuletee makaratasi ya parsela. Na tunachowaomba wafahamu na waelewe, uwanja tunalazimika kuupata mapema ili tuhakikishe laidi insha Allah tunaswalia pale. Ni nachowaomba Kitu nachowaomba, mkimaliza yote rudieni kwangu mniombe hela za kuwalipa wale wenye mihogo ya pale, uwanja uwe wazi. Tumeelewana Waislamu?
Tena ni vizuri kwanza karatasi kutoka hiyo.
Sheikh Elai, tumeelewana ndugu zangu? Hesabu sisemi kwamba zienee. Hesabu hatutaki maneno, nataka uwanja mpaka mwezi wa 3 uwanja tuwe tumekwisha kuwa nao, tuutengeneze vizuri, watoto wetu wenye kuweza wao wanaenda kule, wale watakiwa. Wanawake wanafanya vitu wa maendeleo, wanawake wanajitolea. Kwanza wanaume muoneshe nguvu zenu, kisha baadaye tutazungumza na wao. Ikabidi kwamba wanaume wakachanga 700,000, 700,000 za kutafuta makartasi ya kupata uthibitisho wa hapa. Tukapata R21 kwa kudaiwa milioni 10. Ikaonekana sasa hapa hatuwezi tukafanya mambo kwa nini? Kwa makundi makundi. Tuonane na wakina mama, kwa sababu sote malengo yetu tunahitaji watoto wetu wapate fasi ya kusomea, tupate fasi ya kuswalia, tupate fasi ya kujengena zahanati. Kwa nini wanaume wao upande wao na wanawake wao upande wao? Tuwatafute wanawake. Wamoja wakanambia wale wakina mama ni wakorofi, haiwezekani. Nikawambia mimi nitawafata. Nikaanza naambieni mkorofi mkubwa ni nani? Wakanambia mkorofi mkubwa ni kuna yule mkubwa wao wa Jati Hanifa, ule moto. Nikamwambia ule alitumika na Umoja wa Mataifa. Wale wanaendaga kumstari, ukimwendea kiutapeli kiujanja hautomfikia. Lakini nikaokopeshwa na wengi, nikasema mama huyu nisendi na mimi kioleni. Nikaanza kumchimba, nikapita pembeni pembeni, huku pembeni pembeni, lakini ule mama nikamwambia ule mama anataka ukweli. Nikaanza kuwa na mchonoa kidogo kidogo, mara kwenye simu nampigia, Hajati na shida na wewe, Hajati ya shida ya nini? Ya jamii. Tunaishia hapo. Tukaenda kidogo kidogo mpaka nikamuomba tukae tuzungumze. Zungumzo la kwanza akanambia, nyi wanaume mnapenda kula sana. Nikamwambia bwana, ni kweli, lakini tushashiba hivi tena hatuli. Sawa, kama tulikula za mwanzo hivi tumeshashiba. Na bahati nzuri hatukula sisi wenyewe, kwa kuwa nyinyi ndio wake zetu, tulikuwa tunakula tunachangia. Sasa tumeshatubu hivi hatutokula tena. Tukubaliane, tuweke pamoja, tushirikiane, kwa kuwa uwanja tunatafuta wasote kwa pamoja. Akasema kama ni kwa ajili ya Allah tutashirikiana. Mwanzo wa safari ukaanzia hapo, na wanaume nikawafahamisha sote na wakina Hamisi tukashirikiana. Ili ushirikiano ulikuwa sisi tuna R21 hapa na nyinyi mna R10. Tulete zile R10 tuweke pamoja na hizi, tufike tunakuwa na R ngapi? R30. Fasi ya kuswalia tutapata pa kuenea. Alhamdulillah, watu wanapokuwa pamoja na panapokuwa ikhlas na ukweli ukawepo, Mwenyezi Mungu anawaletea fikra na anawaletea muono mwingine. Ikabidi katika kukaa na kushauriana na kwenda huku na huku mpaka tukakwenda kwa mitori, tukaapishwa na viapo, wallahi hatuko pakula nini chungu nzima. Nikawambia mimi kwa naona kwamba mimi nakaribia kufa mimi mwenyewe. Sasa nikishakula tena na hapa nende tena kaburini nikadai kiwanja. Nikaambia hapana, na tukwambia nitakufanyia mbinu zozote zile na kuthibitishia kwamba hiki kiwanja hakitaliwa na tutakilinda na tutaweka masheria ya kukilinda mpaka siku ya Kiyama. Alafu hiki kiwanja tukubaliane, itakuwa ni mali ya Waislamu mpaka dunia kutoweka, Waislamu wote, na kila Muislamu mwenye haki tunamwambia aje. Kama ni masomo atujengee, kama ni hospitali atujengee, maendeleo ya aina yoyote. Mama tukakubaliana naye, akaleta komite yake, akamleta dada Steta, alhamdulillah, akamleta mama Karume na wengine wakaja viongozi. Tukakubaliana, tukafanya umoja wa sote Waislamu wakanyosha, tuwe na kitu kimoja, pasiwi vya wanaume, pasiwi vya wanawake. Pakitokea tatizo tushirikiane kwa pamoja. Kama ni kuchanga hela, wanaume na wanawake wachange. Kama mnahitaji vitu misikitini, misikiti yote muitumikie emo, mwende mkaombe, mkafanye nini, tuweke maendeleo.
Alhamdulillah, baadaye fikra zikaja, kwa nini tuuzishe kule? Tuzungumze na hawa viongozi wa hapa watupimie ardhi za kubakia, alafu baadaye tuangalie kama inawezekana tulipe hiyo pesa ya hapa hapa, pote pawe pa kwetu na kule pabakie. Nikamwambia mnaleta fikra nzuri. We mama, mbona una akili kama za Balkis eh? Unaleta fikra nzuri. Wengine kaambia hapana, fikra si mahitaji yetu sisi, ni kupata viwanja vya kuachia watoto wetu. Kama tutakuwa na uwezo wa kusema kwamba tununue hizi ardhi 19 kule pabakie, kwa nini tusijipigipigi tupanunue hapa na kule pabakie? Ikabidi kwamba alhamdulillah tumtafute kiongozi. Kiongozi tumemtafuta na leo tumekutana naye, ametukubalia kupatupatia kwa deni. Bimaana kuanzia hapa mpaka kwa ile nyumba hapa katikati pote penye mnaona ni ardhi yenu. Sisi hatuokopi deni, mwenye deni hafungwi. Sisi tulichotaka kufanya hekima, atukubalie tu mwandiko kwamba tumenunua. Masuala ya deni yatakuwa mengine. Mtu sana alipaga zenye anapata. Hii ni siri sasa. Mtu sana alipaga zenye anapata. Kuna mtu anafungwa kwenye deni, akishatuandikia kakamata avance pa, tayari biashara si tumemaliza. Sasa kwa hiyo kinachobakia ni kwamba tusionekane kwamba hatuko waungwana. Leo hivi sasa viongozi wanataka watoke hapa waende wakafanye mkataba na kwa noteri leo leo, bimana kuanzia leo hiki kiwanja ni cha kwenu. Mihadhara mtakuwa mnakuja hapa. Kinachobakia tutafute pesa za kuwalipa hawa mihogo, watowe. Wakishatoa, kama ni kuja kutembea, kuparia na kutengeneza laidi, tunaswalia hapa. Mihadhara mtafanyia hapa. TV Rais TV, hii TV ni yangu na iwapeni mwaka mwezi mzima. Programu zenu zote mtakazokuwa mnazifanya, ni kipindi kitakuwa kinapita free. Ni Rais TV Nurul Islam. Maana yake ni kwamba kila mtu aandike, na hivi vyote mtakwenda kuviona kuanzia jioni saa 12 mtajiona mko hapa, mikataba waliofanya mtaona. Mwingie mu YouTube, unaandika Rais TV Nurul Islam, mtakuwa mnapata kila siku. Yoyote aliyokuwa na simu nyumbani kwako, kiongozi tunampatia nafasi. Programu zote, unanisikia bwana kiongozi? Programu zote za kuwaita Waislamu na kualika ulimwengu mzima, ukisema inalala inafika. Kama ni maombi inafika, kama ni umoja inafika. Mkitaka kufanya mihadhara nipeni tu taarifa, TV itawajieni, mtarikodi na chochote mnachokitaka. Ramadhani nzima pangeni programu zenu, mkishindwa ni nyinyi wenyewe. Lolote mtakalolitaka, lolote mtakalolitaka litasikika kwa dakika yoyote ile. Sasa kwa hiyo tunawashukuruni wakina mama kwa jitihada zenu ambazo mnazifanya na maendeleo yenu. Tuko tayari sisi kumsaidia kila Muislamu ambaye ana maendeleo, anahitaji maendeleo. Maendeleo yenu ndiyo maendeleo yetu, ndiyo maendeleo ya watoto wetu, ndiyo maendeleo ya Waislamu ulimwengu mzima. Kwa hivyo mama huyu tunamsapoti na nyinyi pia tunawasapoti na wanafunzi wote. Naamini kwamba chimbuko chenu ni pale Masjidu Sakab kama ndiyo santre yenu, na pia tunawashukuru na walimu wenu. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba wanawasomesha, wanawapatia moyo, wanawapatia nguvu za kutetea dini yenu na kupigania dini yenu na kuwasaidia watoto zenu, ambao walimu wenu sijui kwamba kuna wengine, lakini kuna wale tunawaelewa. Samahatu Sheikh ambaye ni kadhi wa Burundi, mna bahati mnasomeshwa na kadhi ambaye ni Hasani Nyamweru, na ndio imamu mkuu wa msikiti wa Sheikh Sakab. Yani kila kitu kawapeni Sakab, kawapeni msikiti msome bure. Kadhi Hassan Nyamweru ni mwalimu ambaye anawasomesha usiku na mchana. Bwana Misigaro, Sheikh Misigaro anawasomesha usiku na mchana, alhamdulillah. Sasa kwa hiyo na sisi tunaongezea nguvu zetu na uwanja huyu milikini, pangeni mipango, jengeni venye mnataka kwa maendeleo ya kutusaidia sisi Waislamu kwa pamoja. Mungu awalipe kila la kheri, awape amani, awape usalama. Muendelee kushikamana, tuendelee kushikamana, la kwetu liwe limoja, tushauriane na viongozi, tuwatii pindi wanapotuamrisha mambo yasiyokuwa ya kumwasi Allah. Malengo letu tuhakikishe laidi kubwa na laidi ndogo sote tunaswalia hapa. Pawe pabaya ni kwetu, pawe mbali ni kwetu, tupatake ni kwetu, tupakatae ni kwetu. Kwa hivyo hapa ndiyo kwetu ambao tumepapata kwa nguvu za Waislamu wote wa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, kiongozi hivi sasa wakitoka hapa wanaenda kwa noteri kwenda kufanya mikataba. Hivi tunachobakia ni kudaiwa milioni 181. 71 ni hizi R19 na ile milioni 10 ya Bwana Hamisi, zote ni milioni ngapi? Bwana Abduli, zote tunadaiwa milioni 181. Hizi ni deni za hii ardhi na ninaamini inshallah tutazilipa. Uwezo tuko nao. Kinachobakia ni sisi hii hawa wenye mihogo hawa tuwalipe pesa zao ili tuwasaidie na wao wasendi wanatusema vibaya, tupate 200 300 tuwape katika kuwapa uwanja, tuusafishe, mtuitishe, mpange programu zenu za kuendeleza Uislamu. Allah tulipe kila la kheri, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Sijui Hajati Hanifa kama kule atasema la kuwashukuruni aliyewaiteni mkaitika hapa na kazi ambazo tunazozifanya. Allah tulipe kila la kheri. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa muungano, viongozi wa muungano, wanamemba wa muungano, wanafunzi wa Sakabe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumepata fursa hii ya kuwa tumetembelea uwanja huyu ni kwa niaba ya Waislamu wote wote wa Kanyosha, wote wa Burundi na wenye wako nje ya Burundi. Tulikuwa tunawaomba tuzidi kushikamana. Umoja ni nguvu, utengano ni mdhaifu. Kama gisi Sheikh amemaliza kuongea hapa, ni kweli tulikuwa na miaka mingi hatuna nafasi ya kuswalia, yaani miliki yetu nafasi ya kuswalia tulikuwa hatuna, lakini leo hii Mwenyezi Mungu ameturuzuku nafasi hii. Tusijali eti ni mbali, tusijali ni mbali, tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndio kwetu, mzarau kwao mtumwa. Sasa hapa tusio kama vile watumwa, hapa tupajisikie kama ni lami pale barabara ya kwanza pale namba 1, sio mbali. Hapa tunafanya mazoezi tu mpaka hapa. Ili muhimu tushikamane. Tukishashikamana, hii pesa ambayo tunadaiwa hapa itakuwa ni muda mfupi sana, Mungu akitupa uhai tuweze kushikamana. Sasa yule yoyote ambaye yuko na ndugu yake nje au sehemu yoyote aweze kumtangazia, ampe taarifa, amwambie kama huyu uwanja wa Waislamu sasa hivi tunadaiwa milioni 1, milioni 181 ndizo tunadaiwa, yani kusema ziwe are 19, yani tuongezee hizi 21 ziwe are 40, yani tunadaiwa milioni 181, yani sasa 81 milioni. Sasa sisi tuko na association des femmes musulmanes de Kanyosha, umoja wa kina mama wa Kanyosha. Tuko na account iko Mbankobo, tutawatumia namba zao, mtaziona. Yoyote yule mwenye atakuwa na chochote atakuwa anaingiza kwenye account. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za hii mihogo kwanza, za mihogo, kwa sababu hakuna, hatutaswalia hapa bila hii mihogo kutoka.
Aya
Ala kuli hali, nadhani kwamba tumekwisha mwesikia kiongozi. Sote kwa pamoja inshallah tushikamane kesho akitwita, na hizi harakati zote mtakuwa mnazifuata Rais TV Nurul Islam. Rais TV, herufi ya Rais TV Nurul Islam. Kuanzia leo nendo kafungue Rais TV. TV iko wazi, mtakwenda unapata vipindi vya kidini, mtakwenda mnavipata usiku na mchana. Na harakati hizi zimefunguliwa kwa wakina mama na maendeleo ya kiwanja, mtakwenda mnaona insha Allah. Kila mwenye TV yake imemsogelea. Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia. Ukiwa nyumbani utampata mama ataweka programu, na ninategemea kuanzia kesho ataweka ratiba ya gisi kazi itakavyokuwa zinakwenda. Bimaana kama ni kualikwa, mtapewa kwenye YouTube, mtapewa kwenye sehemu yoyote. Kama ni jambo ambalo atakalotaka kufikia ulimwenguni kuhusikana na Waislamu wakanyosha, atakuwa anafikisha bila tatizo lolote. La muhimu zaidi ni nyinyi, kwa saa yoyote mnafungua. Na hivi sasa hii ni TV ambayo inazungumzia mambo ya Kiislamu tu. Rais TV Nurul Islam. Ni mawaidha, ni maendeleo, ni nini, ni masuala na majibu, kila kitu. Msioni ajabu, mtakuja mtahojiwa, mtakuja mtaulizwa na mambo yote nini. Mkitaka kazi za jamii hapa mtakuwa mnaitisha, mtakuwa mnakuja bila tatizo lolote. Inawakamata, inawapeperusha ulimwenguni. Tuhakikishe tumepamiliki bila tatizo lolote. Kwa kumalizia, tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Allah tukubalie funga yetu, Allah tukubalie kazi zetu, Allah tukubalie kila tunalolitenda, Allah tupe maisha ya Uislamu, atufishe tu kwa Waislamu. Mema tunayoyafanya Allah yazidishe, na maovu tunayoyafanya Allah tusamehe. Allah tusamehe sisi na vizazi vyetu. Allah tupatie moyo wa kuitumikia dini, tufe hali ya kuwa tunaitumikia dini. Tuliokula yaliyotengenezwa na wengine, Allah tupatie nguvu na sisi tuwatengenezee wale watakayekuja baadaye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, khitamuhu misk, khitamuhu misk. Tunakuambia subscribe kisha ulike na ushare na comment ili ujikute katika watu ambao utafuatilia vipindi vyetu kwa kila wakati. Hapa ndipo tamati. Allah awalipeni kheri ambao wamejitolea juhudi zao hizi, na hivyo hivyo Allah tunamwomba tujalie ikhlasu katika kazi hizi za khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.